Karibu tena katika makala hii kwa siku ya leo ambapo tutakwenda kuangalia swala fulani kuhusu viazi ambavyo kwa lugha ya Kichaga vinaitwa fikwa. Vina slightly difference kwenye haya majina, lakini kwa eneo hili la Shimbi ya Mashariki ambalo liko katika kata ya Shimbi kwa Ndele na wilaya ya Rombo vinaitwa fikwa ambavyo ni viazi vikuu. Sasa katika kuviotesha kuna miti ambayo inatumika kwa ajili ya kusupport, na miti hiyo ndio hii ambayo nimeshika hapa. Hapa kulikuwa na mti mkubwa sana, kulikuwa na mti mkubwa sana una miaka zaidi ya 30. Sasa ule mti ambao ni mwina ulikuwa umeshazeeka, kwa hiyo ilibidi tuutoe, alafu tutaotesha mwingine, alafu kishaanza kupata nguvu tutaotesha viazi vikuu hapo chini ili viweze kuambaambaa na huu mti. Sasa mti wenyewe ambao tuliukata, tulipasua kuni, kwa hiyo unaweza ukaona huu hapa ni sehemu ya shina la mti huu ambao ulikuwa na miaka zaidi ya 30, miaka zaidi ya 30 ambao ulikuwa umeshachoka sasa hauwezi kusupport tena hivyo viazi na umeshakuwa mrefu sana, kwa ilibidi tukate, ndio tukaupasua kuni. Ndio hii hapa sehemu ya shina ya chini, alafu hii ilikuwa sehemu ya matawi yake. Hichi cha kushoto hichi kilikuwa sehemu tu ya matawi. Kwa hivyo hichi tutakwenda kukiotesha ambacho ndio sasa kitakuja kuota na kuweza kusupport viazi hivi. Lakini pia hizi miti zinatumika kwa ajili ya majani ya mbuzi na mifugo mingine kama ng'ombe. Kwa hiyo na ni majani fulani ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya mbuzi na ng'ombe, wanayapenda kweli kweli. Lakini kazi yake nyingine kubwa ni kwenye kusupport hivyo viazi kwa maeneo haya. Sio hii tu, hata miti mingine inaweza kusupport, lakini hii inapendelewa zaidi. Kwa hiyo tutaotesha hapa hapa ambako tulikata huu mwingine, alafu ukishapata nguvu tutakuja kuotesha hapo viazi, na hivyo viazi pia tutakwenda kuviotesha leo leo katika sehemu nyingine na nitakuonesha. Sasa utaratibu unavyokuwa ni kwamba kipindi kile cha kiangazi, sasa hivi ndio kiangazi kinaishiria, ndio mvua zitaanza kunyesha, actually zimeshaanza kunyesha kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio wakati wa kuotesha sasa. Kwa hiyo hapa viling'olewa au niseme kile kiazi kilichokuwa kimeoteshwa hapa kiling'olewa pamoja na ile limama lake, kwa maana ya kabla ya vile viazi kuzalishwa kunakuwa na kama structure fulani ambayo tunaita ni kiungu. Kiungu kwa lugha ya Kichaga, sijui kwa Kiswahili chake, lakini ni kiungu ambacho ndo kama mama sasa wa hivyo viazi, ambao ndo viazi vinachipua kutoka kule kwenye hilo yungu. Sasa yale tuliyatoa. Baada ya kuyatoa, kuna namna ya kuchagua. Unachagua vile ambavyo vinafaa kwenda sehemu ambazo zinafaa kwenda kuotesha, unazikatakata, alafu unaweza ukazihifadhi mahali kwanza, halafu ukaenda kuotesha, au ukazifukia chini ukawa unamwagia maji kidogo kidogo, kwa sababu mara nyingi inakuwa ni wakati wa kiangazi. Halafu baadaye vikianza kuchipua, unavitoa humo chini na kwenda kuviotesha katika maeneo ambayo inapaswa kuoteshwa. Kwa hiyo nitakwenda kukuonyesha vyote hivyo, usiwe na wasiwasi. Lakini hapa chini pia tulikotoa huo mmea ama hivyo viazi vikuu ambavyo vilikuwa kwa miaka mingi pamoja na huo mti wake, unaweza ukaona kamba kamba zake hizi huku, kamba kamba zake zilizokauka kama hizi, unaona inakuwa na miiba miiba. Alafu hii ni sehemu sasa ya hiyo huyo mama wa hivyo viazi naweza nikasema, ambayo tumesema inaitwa kiungu. Ndo hii sasa. Hii ilikuwa haifai kuotesha kwa sababu niangalia pia imekaa muda mrefu sana. Hii sehemu tulikata kwa sababu haifai kuotesha. Sehemu zinazofaa kuotesha nitakwenda kukuonesha. Sasa hapa chini kuna kiazi kingine nitakuonesha hapa. Hichi ni kiazi kingine, ni jamii hiyo hiyo ya hichi unachokiona kinaota hapa, ni jamii hiyo ya viazi vikuu, lakini yenyewe kwa lugha ya Kichaga tunaita ni ifure. Ifure kwa maeneo haya, kwa sababu pia Kichaga kinatofautiana kulingana na ni sehemu gani. Ukianzia Rombo ukaenda hata Rombo yenyewe tayari kuna slight difference, kuna tofauti kidogo. Tarakea, ukija Useri, ukija Mashati, ukija Mkuu, ukaenda mpaka Mengwe, Kunakuwa na tofauti kidogo kidogo, lakini wakazi wa huku wanaelewana. Sasa unavyozidi kwenda ukapita Marangu, ukapita Old Moshi, ukapita Kibosho, ukaenda huku Hai, ukaenda wapi, unakuta kunakuwa na tofauti kidogo, na majina haya yanaweza yakatofautiana kidogo, lakini kwa upande huu hiki kinaitwa ifure. Ifure na chenyewe kinazaa humo chini, lakini tofauti yake kama unavyoona makamba yake hayana, kamba zake hazina miiba, na vyenyewe kidogo vinakuwa ni vikubwa kuliko viazi vikuu. Alright, sasa hapa nitakuja kuotesha huo mti halafu nitarudishia viazi na baadhi. Hapa pia tunaona mmea maarufu wa Isathe, unaitwa Isathe, ule ambao wengi mnafahamu kwa ajili ya labda kuombea msamaha au nini, lakini pia una shughuli zake zingine za kimila ambazo hatutazungumza kwa leo, tutazungumza wakati mwingine. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuangalia vile viazi ambavyo vilitoka hapa. Unaweza kuona vitu vingine vya asili kama kuna papai, hilo papai hapo ni la kienyeji. Kuna lakini ule mparachichi ule sio wa kienyeji, ule ni wa kisasa. Mbegu ya Hass nilitoa katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, kauotesha na kwa sasa una miaka ndo inaelekea mitatu na imeshafikia kipindi cha kwanza kuzaa. Kuna mwingine huko kule mwenzake ambao tayari umeshazaa na una maua tena mengi tu. Hiyo ni ile ya muda mfupi, hiyo sio ya kisasa. Lakini huu mparachichi hapa, huu mpapai, unaweza kuona mpapai huu hapa. Mpapai huo ni wa kienyeji kabisa. Alafu nitakuonesha wakati mwingine baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vya kienyeji ambavyo wenyeji wa huku wamekuwa wakivilima. Nitakuonyesha nyanya pia za asili katika makala nyingine, lakini kwa leo twende tukaangalie hapa kwenye focus hii ambayo tunayo kwa siku ya leo, ambayo ni viazi hivi, viazi vikuu. Kwa hiyo tumetoka hapa kuangalia miti yake, sasa tunakwenda kuangalia vile ambavyo viliwekwa pembeni kwa maana ya havifai kuotesha, halafu tutakwenda kukuonesha vingine ambavyo vinafaa kuotesha. Kwa hiyo tuende taratibu hapa nikuoneshe. Hapa naona hivi viliwekwa pembeni kwa sababu tayari yani ni vikongwe sana, vina miaka mingi. Ukiviangalia hivi kwenda kuviotesha, sio kwamba havitaota, vitaota, lakini havitaweza kuzaa vizuri ama kutoa ile mmea ambao una quality ambayo ni nzuri, kwa sababu vimekaa chini kwa miaka mingi. Hii unaona huku umekatwa, kwa kuna vipande vingine vilitolewa vya hii kiungu. Hiki sasa ndo kiungu, ndo mama wa hivyo vizazi, ndo upande mmoja zinatoka kamba zinapanda juu, halafu upande mwingine vinatoka viazi vinashuka huko chini. Kwa hiyo hii imekomaa sana, na sio kwamba ukiotesha hakioti, hata hapa kilivyo ukiotesha kinaota, lakini hakitatoa mmea wenye quality nzuri sana. Kwa hivyo kuna vingine viliwekwa pembeni, nitakwenda kukuonesha ambavyo tulivichimbia chini kwanza, kwa tunavimwagia maji kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Sasa kwa sababu mvua zimeanza kunyesha, tulivifukua sasa ili kwenda kuviotesha mahali pengine. So hizi zinaweza kuwa kama kuni sasa, baadaye ikishakauka kabisa inaweza kuwa kama kuni tu. Kwa hiyo tutakwenda kukuonesha vile ambavyo tuliviweka pembeni kwa ajili ya kuviotesha. Unaweza kaona ni hivi hapa, hivi ni baadhi tu. Unaona kama hichi tayari kimeanza kuota